Amen.
Wakati huu teknoloji imekuja, kitambo watu walitegemea kwenda mataifa mbalimbali, na hata sasa inafanyika kwa utukufu wa Bwana. Na pia teknoloji imekuja ambao watu wananenewa katika mataifa mbalimbali kupitia mitandao pia. Na kwa yote tunamshukuru Bwana, maana kila jambo lafanyika katika mapenzi ya Bwana. Ningependa kukuletea ujumbe wa siku ya leo, kichwa chake ni BBE, Best Before End. Best Before End. I know wakati unanunua product, hasa vitu mingi za chakula za kukuliwa, unakutanga ziko na BBE, best before end. Si huwa unakuta ziko na ile alama. Sasa hata ukienda kununua unaangalia sana kama wakati wa hiyo kitu umepita ama iko sawa. Ikiambiwa itafanya nini, itaharibika leo tarehe 20 mwezi wa 3 2022, unapoona imeandikwa pale, hata wengine ukataa kununua yenye imeandikwa itaharibika leo, usema hii ni kama already imeharibika. Haleluya. So tuseme example leo umekuta ya tarehe 19. Haleluya.
Amen.
Haitakuwa na value kwako, hautaipenda. Kwanza hata ukinunua na uende nao nyumbani, unarudishia mwenye duka ukiwa na hasira nyingi sana, na ukiwa hutaki kujua atapeleka wapi. Haleluya. Kuna zile zinapelekwa. Kuna wakati nilikuwa na kazi stage, nilikuwa na uza soda na keki, na wakati mwingine keki zilikuwa zina expire haraka, so alikuwa anakuja sasa, kuna ile tu kuona hii keki inakupatia shilingi 5 na paketi mzima imekuwa expired. So wakati mwingine alikuwa anakuja anachukua zile expired zote anakubadilishia. Sijui alikuwa anapeleka wapi, lakini ingefika tu uone zime expire ama uuzie customer aone zime expire. Alikuwa anakurudishia bila kujua wewe utapeleka wapi. Anakuambia chukua vitu zako nirudishie pesa zangu. Haleluya.
Amen.
Sitaki nikae pale sana, lakini nataka kukunenea ujumbe huu maana unakuhusu wewe, unanihusu mimi. Haleluya.
Amen.
Acha tuangalie maana ya BBE. Hii sana sana tumesema huwa kwa chakula na pia kwa dawa na vitu nyingi ambazo ni za manufaa kwa wanadamu. Haleluya. The food will be safe to eat after this date. That is the meaning. Or an expiration date or expire date is a previously determined date after which something should no longer be used. Hallelujah. Kwa hivyo tutasoma John 16 verse 16. Tutasoma John 16 verse 16. Tajaribu kwenda kwa haraka kulingana na neema ile Mungu amenipea. John 16 verse 16. Nitasoma. Bado kitambo kidogo nanyi hamunioni tena. Na nanyi hamunioni. Na tena bado kitambo kidogo ninyi mtaniona. Basi baadhi ya wanafunzi wake wakasemezana, neno gani hili hilo asemalo, bado kitambo kidogo nanyi hamunioni, na tena bado kitambo kidogo nanyi mtaniona, na hilo kwa sababu naenda zangu kwa Baba. Basi walisema, neno gani hilo asemalo hilo, bado kitambo kidogo, hatujui asemalo.
Yesu alifahamu ya kwamba wanataka kumuuliza, akawaambia, ndilo hili mnaloliuliza ya kuwa nilisema bado kitambo kidogo, nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo, nanyi mtaniona. 20. Amini amini nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza, bali ulimwengu utafurahi. Ninyi mtahuzunishwa, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Mwanamke azaapo yuna huzuni kwa kuwa saa yake imefika, lakini akiisha kuzaa mwana hakumbuki tena ile dhiki kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa mtu ulimwenguni. Basi ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi nitawaona tena, nanyi mioyo yenu itafurahi na furaha yenu hakuna awaondoleaye. Tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimuomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu. Hayo nimesema nanyi kwa mithali sasa. Kwa mithali. Saa yaja ambapo sitasema nanyi tena kwa mithali, lakini nitawapa waziwazi habari ya Baba. Na siku ile mtaomba kwa jina langu, wala siwaambii ya kwamba mimi nitawaombea kwa Baba, kwa maana Baba mwenyewe awapenda, kwa kuwa ninyi mumenipenda mimi na kusadiki ya kwamba mimi nilitoka kwa Baba, na nilitoka kwa Baba, nami nimekuja hapa ulimwenguni, tena na uacha ulimwengu na kwenda kwa Baba. Basi wanafunzi wake wakasema, tazama sasa wasema waziwazi, wala huneni mithali yoyote. Sasa tumejua ya kuwa wewe wafahamu mambo yote, wala huna haja ya mtu akuulize. Kwa hiyo twasadiki ya kwamba ulikotoka ni kwa Mungu. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Tazama sasa, tazama saa yaja, naam imekwisha kuja, ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao na kuniacha mimi peke yangu. Lakini mimi si peke yangu, kwa kuwa Baba yupo pamoja nami. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Nimesoma kwa uharaka maana nimesoma mbali kiasi, sikusoma mstari mmoja, yaani sikukusudia kusoma mstari mmoja. Haleluya. Nimetaka nisome hiyo 16 hadi kumalizia, na ni Yesu alikuwa ananena na wanafunzi wake, na alikuwa anawaambia bado kidogo mtaniona na bado kidogo hamtaniona. Haleluya. Alipokuwa anawaambia maneno haya, alikuwa anawatayarisha ya kuwa muda wake umekwisha wa kuwa nao. Haleluya. Na anarejea kwa Baba, na kuna wakati atakapokuja, haleluya, ili kuchukua watu wake. Haleluya. Sitaki niingie leo deep sana katika kuhubiri, lakini nataka niingie katika mafundisho. Haleluya. BBE, best before the end. Haleluya. Hii nimesema inatuzungumzia sisi, mimi na wewe, kama vile product ama bidhaa zina wakati wake ulio mzuri wa kutumika. Haleluya. Na wakati wake wa kuharibika, wa kutotumika. Hivyo ndivyo na sisi tulivyo. Haleluya. We still have a seasons and time. Haleluya.
Na ndio unaona nyakati za kila mtu hazipelekani, maana hatutayarishi wakati mmoja. Haleluya. Kila mtu ameitwa kwa nafasi yake, kwa siku yake. Haleluya. Na kwa muda aliyoitwa. Tunaona Yesu akiwaita wanafunzi wake, anakuta kila mmoja sehemu yake, wengine pande hii, wengine pande hii, na kuwaita, na sio kwa muda mmoja wala siku moja. Haleluya. Kwa hivyo haufai kujilinganisha wakati wote uko kanisani. Mwito ni tofauti, lakini Mungu tunayemtumikia ni mmoja na imani ni moja. Haleluya. Waweza kukuwa uliitwa mbele yangu. Haleluya. Na ukaanza mafundisho mapema. Unaweza kuwa umekomaa kuniliko, unaweza kuwa umeinuliwa kiwango kuniliko, waweza kuwa umeitwa nyuma yangu na umeanza mafundisho. Haleluya. Kwa wote tunafaa kuwa kwa pamoja na kumheshimu yeye aliyetuita. Haleluya. Lakini nataka nikwambie kwa wote walioitwa, huyu ambaye aliitwa wa kwanza ako na season yake na muda wake, time yake. Haleluya. Ako na nyakati zake na muda wake. Huyu mwingine aliitwa nyuma pia vile vile ako na muda wake na nyakati zake. Iangalie mimea mashambani. Haleluya. Yaangalie maua. Haleluya. Yako na nyakati za kumea, na kuna ingine inamea wakati mengine yanatoa maua, na kuna mengine yanatoa maua wakati mengine yananyauka. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani maua ingine ni kukauka inakauka, lakini ingine tu iko pale kwenye utukufu. Haleluya. It is better you know the day of your glory. Haleluya. Use it well. Nataka tutumie nyakati zetu za utukufu vizuri. Nataka tutumie nyakati zetu za uzuri vizuri. Haleluya. Ili tusije tukataka kutumika wakati nyakati zetu zime expire. Haleluya. Ikifika wakati wa utukufu, mpendwa, kubali kutumika na Mungu. Maana kuna watu wamefika kiwango kile Mungu anamuonyesha, niko tayari kukutumia kwa maombi, niko tayari kukutumia kwa nchi hii, niko tayari kukutumia kwa mji, niko tayari kukutumia kwa jamii hii ama kwa watu hawa. Lakini yule mtu anajiondoa kana kwamba sio yeye anaambiwa. Haleluya. Lakini wakati hayuko tayari kutumiwa, wakati majira yale yamepita, ndio huyo mtu anataka kukaribia atumike. Haleluya. Hiyo itakuwa ni expiring date. Itakuwa already it is expired product. Haleluya. Na ninataka niseme for us now, kipindi kile ambacho tuko hatujafika ku expire. Haleluya. Ni wakati tu tumetengenezwa, ni wakati tu tuko fresh, siku zetu hazijafikia. Hebu ujiangalie mpendwa. Haleluya. It is good to remember the day. It is good to know you are in those days. Haleluya. Ambazo ni za best. Haleluya. Best before. In your time of best before, what will you do to your God? Ama kwa sababu ya Mungu wako utafanya nini katika siku hizi za bora kabla? Haleluya. Bora kabla. Kuna wakati utahitaji kufanya jambo, lakini Mungu atakuwa ameinua mwingine kulifanya, wakati wako utakuwa umepita. Na ikiwa wewe utachelewa na utakosa kufanya, wakati ule ufike, hakika utasikia wivu na utakuja kuinua vita yako na Bwana. Haleluya. It is better ujiangalie mahali Mungu anataka kukutumia, tumika. Haleluya. Ametufanya vyombo, ametufanya products zake. Haleluya. Si wakati huu tuko na utukufu huu, tuutumie kwa Bwana. Haleluya. Maana bado kidogo tutaonekana, bado kidogo tutakosekana. Haleluya. Kuna watumishi wengi wa Mungu Wameinuliwa duniani, nyakati zao wakazitumia, ikafika muda wao wa kuondoka duniani. Leo hawapo tena, hata wakitakikana namna gani. Ulimwengu unawapenda, watu wanawapenda, lakini hata wakitakikana hawawezi onekana. Haleluya. Kina Myles Munroe, Bill Graham, wote hao. Haleluya. If today we need them, we cannot see them. Kwa sababu nyakati zao zilipita, lakini kuna kile waliacha. Kando na hao, kuna wengine walikuwa wameinuliwa wakuwe na utukufu zaidi ya hao, lakini waliupoteza. Haleluya. Waka expire before doing something. Haleluya. Wewe utakuwa zile vitu ambazo zitatupwa ama utakuwa kile ambacho kitamfaidi master. Haleluya. Utakuwa chombo kigani? Utakuwa wa namna gani? Utaweza kulika sasa ama utaweza kuwa wale ambao wame expire ni wa kutupwa? Maana kitu kiki expire ni nini ingine? Si ni kutupa. Hata wewe ukikuta nyumba yako chakula umeweka zimeharibika, utachukua uanze kusema hizi nitasafisha nikule? No, utazitupa kwa takataka na usahau. Na kuna watu katika kipindi chao wasipotumia vizuri watatupwa. Haleluya. Na hao ndio watasema heri ningelijua niutumikie wokovu wangu vizuri, nimtumikie Mungu katika ujana wangu. Ni heri ningelijua nisimame vizuri kwa ajili ya Mungu wangu. Upendo, usitake kufika mahali pa kusema ni heri. Haleluya. Fanya, fanya, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana, nitafanya, fanya kazi, fanya, fanya kazi, fanya
kazi ya Bwana.
Biblia imenena ulimwengu utawachukia. Haleluya. Mtu akikuchukia ama ukichukiwa mahali, haupewi ile opportunity ya kuwa hapo. Haleluya. If today ukue pengine kuna mkutano fulani mnakutanaga ama kuna mahali fulani na ukuwe umechukiwa pale, upewi opportunity hata ya kusimama. Hata tunaona wanasiasa wale ambao wamechukiana hawapewi hata opportunity ya kusema jambo lolote. Haleluya. Hautapewa opportunity. Ulimwengu ukikuchukia hautakupatia opportunity. But katika Yesu we have that opportunity. Haleluya. Maana ulimwengu haukupendi. Biblia inasema tutawekelewa mambo mengi sana, lakini sisi to prove hatufanyi yale mambo kwa matendo yetu mazuri. Haleluya. Matendo yetu mazuri yana prove ubora wetu. Haleluya. Shida itaingia katika manyumba, watu wa familia wainukiane. Haleluya. Lakini uzuri wetu utaprove. Nataka nikwambie, umegojewa kwa hiyo familia, umegojewa kwa nchi na kwa mji na mataifa. Haleluya. Na ikiwa umegojewa hiyo yote, uzuri wako unatakikana kuonekana. Utamu Yesu aliyoweka ndani yako unatakikana kuonekana. Haleluya. Be ready to prove it. Haleluya. Mfanye Mungu atukuzwe katika kizazi chako. Fanya watu kubadilika. Haleluya. Kuwa na ladha kwa mataifa. Kuwa na ladha mbele za Bwana. Haleluya. Ili watu wautamani wokovu, ili watu watamani kuitanishwa na Mungu na kumpenda Mungu. Maana tukikosa ladha tutakuwa chombo cha bure. Haleluya. Second Chronicles, First Chronicles 12 verse 32.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza 12 mstari wa 32. Biblia inasema, from the tribe of Issachar there were 200 leaders of the tribe with their relative. All these men understood the sign of the time and they knew the best course for the Israel to take. Hebu nisomee kwa Kiswahili.
12:32.
12 32.
Na wana wa Isaka na watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao watu walikuwa chini ya amri yao.
Amen. The Issachar people. Na wana wa Isakar, watu wenye akili za kujua nyakati na kuyajua yapasayo Waisraeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Haleluya. Tunaangalia hawa wana wa Isakar na leaders wao wapatao 200. Haleluya. The way walikuwa na maarifa ya kujua time na season ya kufanya mambo. Bwana Yesu apewe sifa. Na walijua kilichowafaa Waisraeli kufanya nyakati zile. Haleluya. Inapoambiwa time na season ni kujua hii ni time ya kufanya hili na hili ni time, na hii ni time ya kutofanya. Haleluya. Kuna wakati wa kupanda, haleluya, na kuna wakati wa kutopanda, wa kupalilia, na kuna wakati wa kulima na kuna wakati wa kuvuna. Haleluya. Kwa hivyo hii yote walipewa hekima na Mungu kujua na kufanya. Haleluya. Na tusipokuwa na hii hekima, unaweza kuwa unahubiri wakati Mungu anakutaka uombe. Haleluya. Na unaweza kuwa unaomba wakati Mungu anakutaka uhubiri. Haleluya. Nimetumia mfano huo tu wa kuhubiri na kuomba, lakini watu wameaminiwa mambo, watu wameyabeba matukufu ya Mungu kwa mikono yao, watu wanangojewa kufanya huduma mbalimbali katika mji, katika taifa na kila mahali. Haleluya. But it is good you know the season to do it, the time to do it. Haleluya. Usije ukafanya wakati jambo lile lime expire, wakati halina msaada wowote linaweza kuleta katika mji. Lakini atukuzwe Bwana, kwa sababu neno lake ni jipya kila wakati, na wote wamtegemeao na kumpenda na kumshika hawatatembea bila kujua wanakokwenda. Haleluya. Maana atawaelekeza. Hawatanena bila kujua wanachokinena, maana watapewa neno la kunena, watapewa cha kufanya, watajulishwa cha kufanya. Haleluya. It is better you know, like the church, jua season ambayo tuko katika kanisa. Haleluya. Inatuhitaji nini? Haleluya. Najua kuna wakati kanisa inafika season ni ya kutoa, sio ya maombi. Kuna wakati inafika ya maombi, ni ya maombi. Kuna wakati inafika ya neno, ni ya neno. Haleluya. Ni kama wakati vile vile pia huwa tunajipanga, unajua baada ya kusifu, kuomba asubuhi nini, kuingia Bible study, unajua ili tumalizie ibada, mhubiri asimame ahubiri. Haleluya. Na ni hivyo. So nisiposimama, Ule muda nimepewa, yaani nikuje tu hapa nikae nikae. Sasa saa zile nafaa kumalizia ndio nasimama nihubiri, haitakusaidia. Haleluya! Maana utakuwa already akili zimechoka, utakuwa hautasikia lile neno, utakuwa unajiuliza ni nini huyu anafanya, siaondoke. Haleluya! Maana muda umekatana, muda already ume expire. Haleluya! Lakini hao wana wa Isaka, Mungu anasema walikuwa wamepewa knowledge, aliwapatia knowledge, haleluya, wisdom ya kujua majira na nyakati. Haleluya! Na kwa hiyo kujua majira na nyakati waliwafanya Waisraeli, haleluya, na pia jamii zao, their relative ambao walikuwa chini yao, kufanya yale yaliyopaswa kufanya kwa wakati bila kuchelewa. Haleluya! Unajua kwa nini mambo mengi yanarudi nyuma katika maisha? Unajua kwa nini mambo mengi yanaharibika? Kwa sababu watu wanafanya mambo wakati mwingine, wakati muda umepita, wakati already it is expired. Haleluya. May God help you to do it in time. Haleluya. Simama wakati ukisikia kufunga na kuomba, wacha kuangalia watu kama wanafunga na kuomba. Haleluya. Jiangalie wewe mwenyewe, ni mimi nimeambiwa ni majira yangu. Haleluya. Ni majira yangu. Maana utaangalia watu majira yako ikupite, na nimekuambia hatukuitwa pamoja, hatukupewa neema moja, na pia yale tumeaminiwa ni tofauti. Haleluya! Ukiaminiwa kuomba, wacha kugojea wengine, wacha kusema kwa sababu wengine waombi, mimi sitaomba. Wewe simama katika mwito wako, ingia kanisani, utafute uso wa Bwana, lia mbele za Bwana, mwambie Bwana mapenzi yako yatimie, kila umenipatia kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya! Na ukiangalia vile Mungu anatupeleka, vile tunavyopelekwa na Roho Mtakatifu, kuna kitu. Haleluya! Maana tulitoka kwa ujumbe mgani? Eh? Tumiminwe kile chochote tumepatiwa. Haleluya. From there tukaelekezwa katika kurudi katika maombi. Haleluya. Sasa tumeelekezwa our expiring date, tujue, tujipange mapema. Haleluya. Siwezi kuhubiri ujumbe wote, ni mkubwa, siwezi kuumaliza, lakini ningependa niguze tu Ecclesiastes 11, Mhubiri 11, nitasoma mstari wake wa 9. Wacha niguze 6 na niguze 9. Asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au hii, au kama zote zitafaa sawasawa. Acha niendelee. Kweli nuru ni tamu, tena ni jambo la kupendeza macho kutazama jua. Naam, mtu akiishi miaka mingi na aifurahie yote, lakini azikumbuke siku zijazo za giza, kwa maana zitakuwa nyingi. Mambo yote yajayo ni ubatili. Wewe kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukachangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Haleluya. Lakini ukumbuke katika hayo yote Mungu atakuleta hukumuni. Haleluya.
Nimependa nishikanishe neno hili kuanzia 6 ya kuwa know your season. Hallelujah. Na wakati season yako imefika, usikunje mkono wako kufanya kazi. Hallelujah. Kama vile Biblia imesema, panda asubuhi na upande jioni. Hallelujah. Usiuzuie mkono wako katika kupanda. Bwana Yesu apewe sifa. Kila wakati fanya kazi, maana season yako imefika. Inaendelea kusema siku za ujana wako zitumie vizuri, yaani miaka yako yote itumie vizuri, maana pia hata siku za uzee bado zinakuja ambazo zimejawa na ubaya. Bwana Yesu apewe sifa. Ambazo zimejawa na giza. Kwa hivyo tunaambiwa hapa majira ya ujana, haleluya, tuitumie vizuri before ifike ile siku watu hawatatamani uwanenee, watu hawatatamani uruke. Haleluya. Na pia mwili wako utakataa. Haleluya. Inaelekeza vijana, wewe kijana, kijana wa kike, kijana wa kiume. Haleluya. Either uko married, miaka yako ni ya ujana, ama hauko married. Haleluya. Umeoa, hujaoa, umeolewa, hujaolewa. Unaambiwa wewe kijana ufurahie ujana wako. Be happy in those days. Chukua muda ule kufurahia. Lakini unaambiwa hata ukiwa kwenye furaha hizi, haleluya, angalia sana, maana Mungu atakuhukumu. Haleluya. Hii inakuambia ujana ni vizuri kufurahia, lakini chagua ni yapi unaofurahia katika majira yako, maana hukumu iko. Haleluya. Hukumu iko kuleta watu wafanye mambo sawasawa. Haleluya. Like kama hii Kenya yenyewe saizi ni watu wangapi wangekuwa waovu? Watu wangejali. Lakini mtu anakumbuka pale juu kuna polisi, kuna jela. Akikumbuka hayo yote anasema let me be good. Hallelujah. The same same hapa. Hautangojea hukumu mwisho, ndiyo kutakuwa na ya mwisho. Hallelujah. Lakini katika ujana wako hukumu itakuwa inaingia baada ya nyingine. Hallelujah. Ukichukua hatua zisizofaa na zisizostahili. Haleluya. Si tuchukue hatua ambazo zinafaa, tufurahie tukijua Mungu anatuangalia. Tufurahie tukijua kuna kitu tumebeba, tumekabidhiwa na Bwana, na tusiende kupresent after the expiring date. Haleluya. Wapendwa, sijui yako utapresent nini, lakini nataka tusimame juu. Tutakuja kuingia ujumbe huu kwa mapenzi ya Bwana kwa deep. Haleluya. Tutakuja kuingia ndani kabisa, lakini nataka usimame juu kwa miguu yako, umwambie Bwana, kile umenipatia sitaki kukipeleka baada ya kuharibika. Nataka nikipeleke kabla, ili kikaweze kukua na manufaa kwa nchi, kwa watu, kwa jamii yetu, kwa familia yetu, maana tunaangaliwa, tunangojewa na jamii zetu, tunangojewa na familia zetu, nyumba zetu twangojewa, kile tumepatiwa, msaada ambao tumepatiwa kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya wazazi wetu, kwa ajili ya nyumba zetu, familia zetu, mji wetu, nchi yetu, msaada ambao tumepatiwa tubebe. Hatutaupeleka wakati ume-expire, tutaupeleka wakati huu tuna nguvu, wakati huu tumekabidhiwa. Tumekataa kucheleweshwa katika jina la Yesu. Mbinu moja adui hutumia ni kuchelewesha watu, ni kuchelewesha watu wa Mungu. Kataa kuchelewesha mchana wa leo. Tangaza sitacheleweshwa katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kuchelewesha katika mwito wangu, katika kuhubiri kwangu, katika jina la Yesu sitacheleweshwa.
Katika jina la Yesu.
Sitapeleka zile zilizo expire, bali nitapeleka zile zenye manufaa katika jina la Yesu. Maana wakati huu ni huu Bwana, wakati ni huu sasa Bwana, ambao niko ndani Bwana, nikutumikie, nitangaze habari njema. Oh Bwana, niwe msaada kwa mataifa. Wakati ni huu, nitumie, oh Jehova, kama chombo safi katika jina la Yesu. Nimekataa kuzuiliwa katika jina la Yesu. Kila uzuifu ulioinuliwa na adui nina uharibu leo katika jina la Yesu. Nitatumika, nitakuwa faida, nitakuwa afya kwa jamii yangu, nitakuwa faida kwa jamii yangu, nitakuwa afya kwa hii generation in the mighty name of Jesus. Oh, hawatanila wakaharibikiwe katika jina la Yesu. Hawatayala matukufu ambayo umenibebesha wakaharibikiwe Bwana, bali itakuwa faida, itakuwa ya kutengeneza maisha yao. Kila chochote ulichonikabidhi Bwana, nitakipeleka kwa wakati katika generation yangu, katika jina la Yesu. Nakubali my Father, in the mighty name of Jesus. Oh, asante kwa matukufu hayo umenipatia. Asante kwa kile umenikabidhi Bwana. Nibebe katika generation hii. My Father, my Father, nitafikisha kwa wakati katika jina la Yesu. Nimekataa kuingia kundi moja. Oh Bwana, na walioshindwa, na walioshindwa, na waliochelewesha matukufu yako. Natangaza mchana wa leo, ninaingia kundi moja na wanaopeleka makusudi yako katika jina la Yesu. Oh, na wanao Jehova leta kwa wakati katika jina la Yesu. Nisaidie kutambua majira na nyakati. Saidia kanisa kutambua majira na nyakati, kama wana wa Isakari vile ulivyowapa hekima ya kutambua majira yao ya kutumika katika Israeli. Bwana, tukatambue majira na nyakati za kutumika katika kizazi chetu katika jina la Yesu. Bwana, hata mji huu haujatuita bure. Oh my Father, tutusaidie kutambua Bwana, oh Jehova, kile umetuitia, tukabebe matukufu haya na kuyawasilisha kwa wakati bila kuchelewesha, bila kungojea kuharibika. Oh Bwana, mwito uliotuita kuinua mji, tukainue mji katika utukufu wa jina lako, na ni katika jina la Yesu. Oh, twakutegemea na twakutumainia. Thank you, Lord.